Once umepanda ndege unastahili kujua mtu wako huanza mechi immediately, kwa sababu hakuna mtu atakungoja. Kwanza unapata kuna hao watu selfish, ati wacha niende Kenya nifanye kaharusi alafu niache bibi na mimba. Walai, mumeoana mtu ako na miaka 25, wewe umeenda majuu, unataka mtu ile miaka ako nayo prime ya kupiga mechi, unataka mtu aiwaste, ati nitakuja after miaka 5, mtoto mpaka anatembea. My dear friend, hiyo ni nonsense. Once umeenda majuu hakuna mtu anakukataza uende, but ukienda ng'ang'ana venye utamuinvite hata kama ni mwaka moja, after one year. Lakini imagine ati miaka 25 ati mbona ameenda majuu ama bibi ameenda majuu, ukae umemngoja ati miaka 20, 10 ndiye atakuja. Hey, wachani kuwa selfish. We unaacha mtu akiwa myoung ati ukuja akiwa mzee wakati umemwastia time. Hiyo ni nonsense, hiyo ni maturity za ufala. Na naona unaona watu wanakanyanga waya kwa sababu unastukia kama mtu kameenda unarudi after miaka 5 mtu ashagonjeka, so mnakanyanga waya yote yote. So ile kitu mzuri ni kucreate awareness. Wacheni kuwa selfish. Kama unaacha mtu huku usikae sana kama hujamuita akufuate. Wacheni kuwa na roho chafu. Imagine ti after harusi kwanza, hata honeymoon ikiisha, kamtu kako kwa airport kanaenda. My dear friend, hai usikubali kubeba ufara, wacha mtu akuite mukae na yeye huko. Ati miaka 5 unangoja mtu na akifika huko nyege itamcontrol, lazima atapiga mechi. Maturity zingine za ufara wacheni. Na kama unaona uwezi tolerate hiyo shit, ambia mtu ukweli. Mimi siwezi kungoja. Ni venye watu wanakuanga hypocrite. Ile kitu mzuri ni kuambia mtu, we ukienda ng'ang'ana mwaka moja uniite, kwa sababu mi siwezi tomboa bila mechi. Watu wanajifanyanga hypocrite. Ngoja utasikia kama tia roho chafu ni wewe tu.